Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ni moja kati ya hii bwana unaweza kusema kwamba ni jambo ambalo limemkuta DIAMOND Platnumz baada ya msanii wake ambaye amemsaini hivi karibuni anayefahamika kwa jina la D Voice. Tunafahamu kwamba kuna msanii mpya pale WCB ambaye amesainiwa mwezi uliopita na ni msanii ambaye amekuja vizuri tu, ameshaachia ngoma 4 na pia vile vile ameshaachia music video 2, lakini amepata deal leo mapema kabisa siku ya leo. Alitangaza tokea jana kwamba alikuwa na conference na then katika conference yake tukaja tukagundua kwamba amepatiwa ubalozi na ni kitu kizuri sana. Hii inaonyesha kabisa kwamba potential aliyokuwa nayo, watu wameshaanza kumwamini na kuinvest pesa zaidi kwa upande wake kwenye upande wa influencing na mambo mengine ya kibiashara. So jambo ambalo tumekuja kuliona bwana ni kwamba kuna ka video ambako kamesambaa sasa hivi mitandaoni kinachomuonyesha kijana akiwa amelala studio. Na hii ni studio ya mtu mzima DIAMOND Platnumz. Tunafahamu kwamba DIAMOND bwana ana studio yake nyumbani pale na uaga mara nyingi sana uaga na rekodi pale akiwa yeye na wasanii wake. So kwa sasa hivi msanii wake pia ni huyu hapa D Voice Jini ambaye walikuwa wana rekodi, lakini kijana alikuwa yuko hoi akalala chini, na hii video imesambaa ikiwa inamuonyesha DIAMOND akiwa analalamika, lakini sio kwamba analalamika seriously, ila analalamika kama kwa masiara masiara, lakini maybe inawezekana watu wengine huaga wanapenyeza kwenye utani, wanapenyezaga na ukweli umo umo. So DIAMOND hapa alikuwa analalamika, anadai kwamba msanii wake amemsaini msanii juzi tu, kisha invest pesa zake nyingi, lakini tayari analala studio, yani muda wa kurekodi yeye anasinzia, analala, yani yuko hoi. Na ukiangalia kazi ambazo wamezitoa ni ngoma 4 tu, ambapo katika hizo ngoma 4 ameshatoa video 2. So DIAMOND amekuwa analalamika hapa akiwa anajiuliza kwamba je, hana uhakika kama fedha yake itarudi kwa kupitia msanii huyu D Voice ambaye amemsaini hivi karibuni. Nataka usikilize kidogo hapa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko studio, then tuangalie kuna update nyingi sana nataka tukave hapa chap chap kumhusu pia moja kati ya wasanii ambao kuna msanii mpya inasemekana kwamba anatakiwa kusainiwa pale WCB mara tu baada ya D Voice kuingia WCB. Kuna msanii mwingine anatakiwa kusainiwa as soon as possible ambaye watu wengi sana tayari wanamjua hapa Tanzania.
Hebu imagine.
Msikilize kidogo hapa DIAMOND.
Sasa msanii ndugu yangu. Hebu imagine wadau wenye niambieni nyewe nisaidie mwenyewe. Msanii ndio kwanza katoa video na video mbili tukashachoka kuona na video. Hebu nisaidieni mimi kama ndio meneja sijui mkurugenzi.
Investor.
Hivi langu narudi kweli hapa jamani? Kama babu. Hebu mbona hebu niambieni jamani kama ndio washabiki naomba mwenyewe mzungumze. Haipo kweli?
Lakini msanii mwenyewe anasema.
Yeah, so Zuchu ndo alikuwa na rekodi hiyo video akiwa studio. D Voice alikuwa yuko hoi, ametoka kurekodi akawa amelala chini. DIAMOND amemkuta hapo chini amelala. DIAMOND akawa anauliza hivyo kwamba hela yangu itarudi kweli, msanii ametoa ngoma 4 video 2, tayari yuko hoi namna hii analala studio badala ya kufanya kazi, hela yangu itarudi. So hicho ndo kitu ambacho DIAMOND alikuwa anauliza, lakini hiyo ni kama watu wengi sana wameona kwamba alikuwa DIAMOND kama anatania, lakini maybe pia inawezekana kwamba kupendezwa na hicho kitendo cha msanii kulala. Nategemea kwamba msanii atakuwa anatengeneza melody na vitu vingine kama hivyo studio, lakini amemkuta D Voice amelala. So kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna jamaa amesema kwamba bwana kaka, hapa bado hujasema na utasema. Kwa mtu mwingine amesema kwamba nadhani huyu kijana nakumbuka tu kwamba mlikuwa mnamfanania, mnalazimisha afanane na Rema. Watu wanadai kwamba D Voice DIAMOND alikuwa anataka afanane fanane sana na Rema kwenye swala la muonekano na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana acheni tu alale, jua ni kali sana huku nje, mwacheni kijana apumzike. So hizo ni comments za wadau. Lakini ukiachana na hilo, nimekuambia kwamba kuna update nataka nikwambie kuhusiana na msanii mpya ambaye anatakiwa kusainiwa hivi karibuni pale WCB. Tunafahamu kabisa kwamba wasanii wengi sana wamepata maisha mazuri kimziki kupitia WCB. Wasanii wengi sana ambao sasa hivi wanafanya poa. Tunamwona Harmonize ametokea pale, Rayvanny na wengine kibao. Lakini pia vile vile ukiachana tu na kwamba wasanii wanapata umaarufu kupitia WCB, lakini kuna wasanii ambao inakuwa WCB inakuwa kama ni redemption yao kwamba baada ya kufanya vizuri wakiwa kama independent artist, kuna sehemu wanaenda alafu kama vile wanaanza kuflop. Pale wanapoanza kuflop wengi, kuna baadhi ya wasanii wanaingiaga WCB alafu wanafanya vizuri tena, mambo mengine maybe yanakuja kutokea huko mbele. Huyu D Voice alikuwa ni msanii ambaye tayari watu walikuwa wanamjua, alishachia ngoma kadhaa, tofauti na wasanii wengine ambao tulikuwa hatuwajui kabisa, tumeanza kuwajua baada ya kutambulishwa na WCB. Lakini D Voice Ni msanii ambaye alikuwa anafanya singeli and then WCB wakamchukua na sasa hivi wanammanage. Lakini pia tunakumbuka kwamba Rich Mavoko naye pia alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anajulikana, lakini at the end of the day ni kwamba career yake ilivyoanza kusuasua akaja akaingia WCB na akafanya vizuri sana. Umeona eh? And then sasa hivi tunaona tena kama ametoka, lakini mambo yake hayaendi kama vile ambavyo watu walikuwa wana expect na kulingana na talent ambayo Rich Mavoko yuko nayo. Sasa ukiachana hao wote, kuna msanii ambaye tayari pia tunamfahamu, hata Mbosso pia tulikuwa tunamfahamu, and then kundi lilivyovunjika la Yamoto Band, ndio Voice, ndio hapo ambapo Mbosso akaingia WCB na sasa hivi anafanya vizuri sana. Sasa mwingine, memba mwingine wa Yamoto Band ambaye ni ASLAY alikuwa ndo kama vile kinara wa ile bendi. ASLAY yeye inasemekana kwamba ndo ilikuwa option ya kwanza, yani ASLAY ndo ilikuwa first option kusainiwa pale WCB, lakini inasemekana kwamba alilubuniwa au alilagaiwa au kuna mtu alimshika masikio akamshauri kwamba usiende pale, wewe ni msanii mkubwa, ukienda pale watakunyonya na nini. Inasemekana kwamba ni Chege ndo alimwambia hivyo, lakini ni kwamba kijana alifanya hivyo kweli, hakwenda WCB, kwa hiyo alikataa. DIAMOND ndo akamchukua Mbosso. Sasa hivyo hiyo ni conspiracy au inasemekana hivyo kwamba hayo ndio yaliyotokea, lakini at the end of the day ni kwamba baada ya hayo yote kutokea na ASLAY akafanya vizuri sana, japokuwa alikuwa yuko nje ya WCB, aligoma kuingia WCB inavyosemekana, lakini at the end of the day ni kwamba ASLAY alifanya poa sana katika mziki wake akiwa kama solo artist, lakini kuna muda akaanza grafu zikaanza kushuka, kama vile umaarufu na utendaji wake wa kazi ukawa unaanza kupotea, lakini hivi karibuni tukaona amesainiwa na kampuni fulani hivi, mambo yakawa mazuri, akaanza kutoa tena ngoma upya, lakini sasa hivi tunaona kama vile amepotea, lakini bado kwenye streams na mauzo ya mitandaoni huku bado anafanya vizuri, japokuwa kimjini mjini hapa amefifia kidogo. Sasa mmoja kati ya mameneja wa DIAMOND Platnumz ambaye pia alikuwa ni meneja wa Yamoto Band na ASLAY mwenyewe akiwemo, namzungumzia Mkubwa na Wanawe, mtu ambaye ndiye aligundua vipaji vya hawa vijana wote, nazungumzia ASLAY, Mbosso na wengine kibao. Ni kwamba Mkubwa na Wanawe bwana amefanya interview pale Wasafi FM na amezungumzia hilo swala kwamba sasa hivi yupo mbioni kuhakikisha kuzungumza na DIAMOND ampe shavu ASLAY. Yani kwamba Mkubwa Fella anadai kwamba anataka sasa hivi afanye mpango DIAMOND ili ASLAY aje Wasafi. Hii itakuwa ni attempt ya pili baada ile ya kwanza kufeli, hii itakuwa ni ya pili, na inavyoonekana ni kwamba inasemekana kwamba ASLAY alishaenda kwa Mkubwa Fella kuongea naye, na Mkubwa Fella amezungumza hilo, amesema kwamba kwa jinsi ambavyo ameongea na ASLAY amemuona kabisa kwamba sasa hivi ASLAY ni mtu ambaye amekomaa akili na anauthamini na kuuheshimu mziki, na ameshaanza kuona mziki ndio baba yake na ndio mama yake, kwa hiyo heshima ipo na amekuwa zaidi. Kwa hivyo basi kwa sasa hivi akisainiwa WCB anaweza kafanya vizuri na itakuwa ni ngumu sana kurubuniwa kama ilivyokuwepo hapo, kama ilivyotokea hapo awali. So hicho ndio kitu ambacho Mkubwa Fella mwenyewe amekizungumza kupitia interview ambayo ameifanya pale Wasafi FM, na nataka nikusikilizishe kidogo, lakini pia vile vile nitakusomea comment, lakini hiyo ndo issue ilivyotokea, ni kwamba maybe kuna possibility kubwa sana pale WCB akaongezeka msanii mwingine wa kiume ambaye anaweza akawa ni ASLAY. So itakuwa ni moment nzuri sana. Huyu ni kijana ambaye ana melody za kipekee, ana uwezo mkubwa sana wa kutunga, ana uwezo mkubwa sana wa kuimba na kuperform. Na ukiachana hayo yote, ASLAY ana nyota, ni mtu ambaye amepata umaarufu tokea akiwa bado mdogo, amekuwa tukiwa tunamuona machoni kwetu akiwa kama msanii. So akikaa pale WCB atafanya vizuri sana. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Nataka umsikilize kidogo hapa Mkubwa Fella mwenyewe.
Na sasa hivi nafanya mpango, naongea na Nasibu. Mungu akijalia ile ASLAY ampe shavu kidogo.
Unaona, amesema kwamba sasa hivi anafanya mpango aongee na Nasibu ambaye ni DIAMOND Platnumz ili ampe shavu ASLAY. So hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu anasema bwana D Voice hawatoshi. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana amesema anaongea na DIAMOND ili amzingatie ASLAY, sio kuja Wasafi. Okay, so hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa hapa kuna watu wengine hapa wamekuja wamecomment wamesema kwamba hapa Mkubwa Fella labda alikuwa anamaanisha kwamba anataka ASLAY apate collab na DIAMOND. Umeona, au wengine wamehisi kwamba moja kwa moja kwamba ASLAY ndiye msanii ambaye anayefuata kusainiwa pale Wasafi. Lakini inavyoonekana of course nadhani hapa Mkubwa Fella alikuwa anamaanisha kwamba ASLAY anatakiwa kusainiwa Wasafi, kwa hiyo yuko kwenye mazungumzo na kijana wake DIAMOND Platnumz. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unahisi kwamba ASLAY akienda Wasafi atafanya vizuri zaidi au atofanya vizuri? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.